Yes, mambo vipi? Hapa tunatokea Dar es Salaam tunaelekea Bukoba. Ya, kama unavyoona hapa tumesimama sehemu tunacheki kidogo, tunafanya service. Ya, ngoja uone tunakokwenda huko, tunaenda vijijini kabisa huko ndani ndani Bukoba. Naam, kama unavyotazama hapo, hiyo ni basi ambayo inatokea Bukoba mjini na kuelekea vijijini. Na hapo tayari tunaingia, tupo katika basi tunaelekea zetu vijijini. Ngoja uone tunaendelea kusonga mbele zaidi.
Mm.
Oh yes, kama unavyoona hapo tayari tumeingia vijijini huko.
Mm.
Na hapo tunatembezwa, tunaoneshwa mandhari. Yani huku ni raha sana, yani huku ni raha vibaya mno. Yes, kama unavyoona ni migomba nini. Ya, tunaelekezwa hii hapo ni pole. Kijiji hiki kinaitwa Kanyabuguru. Kwa Kiswahili manake yani sehemu yenye miguu miguu, yani vimiguu vingi ndo Kanyabuguru. Yes, unaona watoto hao wanatoka kuchota maji. Yani wanafurahia sana maisha ya kijijini. Na tazama wanavyokimbia, wanafurahi kweli.
Time.
Yes, mpenzi mtazamaji, hapa tumefika sehemu hapa.
Kirie.
Kuna mwanakijiji mmoja akasema tusipite hapa bila kuingia kwake, na hapa tunaingia ndani sasa, tunakaribishwa ili tuingie ndani.
Ya cheni mama kini
Tazama sasa ndani jinsi kulivyo, ni raha sana yani, watu wana enjoy.
Oliyo milele milele. Mm.
Na huku ni mwendo wa ni kuzungumza Kilugha tu, no Kiswahili. Yani ukizungumza Kiswahili manake wewe inaonekana umejitenga nao sana yani. Lakini kusema kweli tuna enjoy.
Mm.
Yes, hii hapo ni familia moja. Kama unavyotazama, huyu hapa aliyekaa upande wa kushoto ndiye mwenye kuzaa hawa watoto hapo. Unaweza ukashangaa lakini ni watoto wake hao.
Ipona.
Yes, najaribu kuchukua na picha kabisa, naona sister hapa anachukua picha ili awe na kumbukumbu.
Kani kanta Kabandiwo. Mm.
Mimi mwenyewe nafahamu Kilugha kidogo, unaweza ukanisikia jinsi ninavyozungumza Kilugha na kifahamu kidogo kwa mbali. Yes, unaona jinsi watoto wanavyofurahi, wana enjoy yani.
Kenge kishanga. Olikishanga da.
Mtazamaji, ni vitu vingi mno. Unazo sasa tumefika mahali hapa, tumeingia katika familia nyingine.
Mtusange Nyerere.
Katika familia hii sasa ndo wametisha balaa. Tumeandaliwa msosi kabisa kama unavyotazama hapa, msosi unashushwa hapo.
Dino.
Hapo ni sebuleni.
Dino.
Yani bonge la buffet. Unaweza ukatazama hapo jinsi panavyofurahisha yani. Hivi nafikiri kwa staili kweli nitatoka huku kijijini?
Ine ndino no shida.
Yaani mimi nang'ang'ania huku huku.
Mm. Ndino jibu sheka na.
Ngoja uone sasa, ngoja.
Nyegere.
Ngoja anafanya maombi kwa ajili ya chakula. Amen. Sasa ngoja afungue uangalie. Ngoja uone. Ngoja nikuoneshe. Ona kidogo. Angalia kidogo hapo. Ona mambo hayo. Bwana hiyo bonge la supu. Cheki kuku hao. Huku siami, huku aise sirudi da, sirudi.
Kizoka ukaboli wosi. Takujaza ukabota liwo. Eh, ndi an. Na bimta yikwatire u. Mm.
Yes, au hapo ni wenyeji. Au ni wenyeji ambao wanafahamu hata namna ya kukaa anatakiwa.
Wati makana ndebe kunja sina kunja ndebe bai.
Yani wewe Hiyo staili ya ukaaji ndio staili sasa.
Twaenshera yabaire tayari. Banze byakule bai.
Banze.
Mi kwa kweli hasa ntweze kijiko nkule kiji chakula tofauti.
Hapa kila mtu anajipakulia mwenyewe, hakuna kupakuliwa hapo hapo, unajikadiria mwenyewe kiasi unachokihitaji. Nikupe siri ya huku sasa. Yaani siri ya huku ni kwamba kitu ambacho kinazingatiwa sana ni kula. Yaani upande wa kula isee, hakuna kujivunga.
Bina mteuteu mteuteu.
Yaani unashindilia kweli kweli na unakula kinaisha.
Mbwenu aho bakodo bimani.
Mbabeta mkama.
Leta mkama. Mkani boboni ne boni ne bakodo mikai mbi kimanya mkodo mwenyewe kwa.
Ni mkodo.
Ah, ndikira. Ni vina kaka kimanya. Ali mkodo mi ango kunowa mbifi mama chambo kuno mwana. Ipi tuwashi. Nakamdingi.
Mleke.
Amatole waka. Mpera kama gufu ama kwa. Gera batushange.
Tembo la mpo.
Tulie bwana. Ngatumuzima. Nkuwe baze kamwa.
Kama wampo wananzi. Tekyo ni kwata.
Ndio tukara wewe mzee.
Ya, na mimi nini?
Story. Yekuwa. Story. Indi wali wewe bomu leo iyo abo mugore.
Wabagina kwata mgwetu walima.
Kasoko tumweta shajage kona kintu tamu tupache kitu kimwe. Mbeno kata kuno tubandiza ali
Bakama mulie vyakulya mpili wewe ebyo.
tubandiza ali mbanze kugenda kubogo mwaba.
Vyakulya mpili wewe. Wayo mwetaidi muli aho.
Kama mtu walile kushuguli mwana.
Kabidi Mba mchuzi.